Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa uwanja wa Uhuru katika gym ya kocha wa kimataifa wa boxing Super D. Ebane kaskazi, lakini napiga story mbili tatu kuhusiana na pambano litakalo la ubingwa wa dunia litakalochezwa kati ya bondia wetu wa Tanzania Salim Mtango atakayecheza na bondia kutoka nchini Thailand Kaskazi, litakalofanyika tarehe 31 mwezi huu, mwezi wa pili, Ya tarehe 31 Januari, yani wiki ijayo siku ya Ijumaa, katika mkoa wa Tanga katika uwanja wa
Januari. Mkwakwani.
Mkoani, au sio? Kaskazi. Mkoa wetu wa Dar es Salaam kuna bondia ambaye anayetuwakilisha mabondia kutoka hapa Dar es Salaam. Miongoni mwao mabondia wanaotoka hapa Dar es Salaam kwenda kucheza na mabondia wa Tanga katika mapambano ya utangulizi kwenye hilo pambano la Salim Mtango na bondia kutoka nchini Thailand kwa ajili ya ubingwa wa dunia ni bondia anaitwa MORO BEST ambaye anategemea kucheza na bondia mkali sana kutoka huko mkoa wa Tanga ambaye anaitwa Yohana Mchanjo Kaskazi. MORO BEST, mambo vipi?
Poa poa kiongozi.
Habari ya maandalizi?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri maandalizi yetu ya fight.
Vipi, unaweza kuniambia nini kuhusiana na pambano lako utakaocheza na Yohana Mchanjo?
Kwanza nimefurahi kupata pambano hilo kutokana na nimeandalia mapambano mengi ya nje za nje, lakini akawa yanaharibika kwa muda mrefu sana. Ninafanya mazoezi kwa ajili ya fight, lakini fight zikawa hazitokei, zinaharibika. Nikashukuru Mungu kupata fight hiyo ya nani, ya huyo Mchanja, huyo Yohana Mchanja huyo. Huyo nikaona kama amekuja huyo, niko tayari kufanya naye kazi wakati umeshafika. Na nawaahidi ya mashabiki wangu, nafikiri wananifahamu asilimia kubwa, wasinifahamu asilimia ndogo, lakini naomba wote wakaribie siku ya fight waje wanione namna nitakavyomshusha kijana wao huyo Yohana Mchanja kutoka Tanga. Maana ni mara nyingi nasafiri hata Ulaya, naenda nashinda ubingwa narudi nao Tanzania, lakini kwa bahati mbaya nyota yangu naona waga haiwaki kama ya wengine. Wengine wakienda kucheza pambano moja tu wakishinda kule, akija hapa nyota inawaka mpaka kwa rais, wanaenda wanafikiri wanaangaliwa kwa jicho la pili, lakini mimi naenda nashinda ubingwa nchi za nje huko, sijawahi kuangaliwa na mtu aina yoyote. Naahidi ushindi wa kishindo katika ubingwa ambao nitakaocheza UBO siku ya tarehe 1, ya tarehe 31 mwezi wa kwanza. Kwanza nashukuru kocha wangu yuko makini, yuko karibu sana na mimi nikiwa katika maandalizi ya hizi fight zote ambazo nimekuwa nikijiandaa nazo. Na miezi kama 6 nafanya mazoezi kwa ajili ya fight hizi, lakini zikawa zinaharibika. Na vyama vya ngumi sasa hivi nashukuru Mungu vimekaa tayari, yaani vimekaa macho, vinaangalia wachezaji wao wa Tanzania, anayeshinda anapewa, anayeshindwa apewe. Nashukuru sana kwa hilo.
Super D, mambo vipi?
Mambo poa, mambo safi. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Maandalizi kama ulivyoona. Kifupi, bondia SANDE KIWALEMORO BEST katika pambano la Salimu Mtango, na yeye atagombania ubingwa wa dunia kama ule anaogombania Salimu Mtango wa UBO, na SANDE KIWALE atagombania ubingwa wa dunia katika uzito wake kilogramu 49 flyweight, wenyewe wanaita uzito wa unyoya. Kwa hiyo atacheza na nani? Atacheza na Yohana Mchanja. Kifupi, nadhani kama mnavyomuona SANDE KIWALE yupo fiti, hata sasa hivi anataka kupigana hapa. Sasa sometimes mnakuwa mizuka yake ikimpanda na mtuliza tuliza, lakini ana hamu ya kupigana hata sasa hivi. Siku ya Ijumaa watu wa Tanga pamoja na vitongoji vya jirani Dar es Salaam, Bagamoyo, wapi waje katika uwanja wa Mkwakwani kuja kuona ubingwa wa dunia unavyokwenda Dar es Salaam, kwa sababu MORO BEST amejiandaa na kila siku nadhani watu wengi wanamfahamu. Kila siku MORO BEST anaomba mapambano kwenye mitandao, lakini watu hawataki kumpa. Sasa naona hii bahati ya pekee aliyoipata kwa ajili yake yeye kuonyesha kitu gani alichokuwa anafanya kweli au alikuwa anafanya Uongo tu, propaganda. Kwa hiyo tutajua kama propaganda au kweli, lakini kifupi ushindi wetu sisi siku hiyo ya tarehe 31 mwezi huu Januari ni knockout tena ya mapema mno. Itisi mtoto yule akifika raundi ya 4 Mungu wake atakuwa mkubwa na mamake itabidi amshukuru sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.